Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu ndugu mtazamaji wangu katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana kwa kipindi ambacho kimepita tulichokuwa tunazungumza kwa habari ya huduma mbili ambazo zinafanya kazi duniani kwa pamoja kabisa. Na leo ninaendelea na somo hili, ninaamini ya kwamba maisha yako hayatakuwa kawaida katika jina la Yesu. Naomba nimshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo. Namwombea ndugu mtazamaji anayesikiliza kipindi hiki cha HIM TV katika jina la Yesu Kristo, fungua masikio ya ndani, roho yake apate kuwa inspired, aweze kupata ufunuo ulio nyuma ya neno ambalo nitakwenda kushare naye katika jina la Yesu Kristo, amen. So nilifundisha kwa habari ya huduma mbili, nikasema kuna huduma ya kwanza ambayo tabia yake yenyewe huchukua kutoka duniani, na huduma ya pili tabia yake huchukua kutoka mbinguni. Na nikasema huduma hizi mbili zimekuwa na mahusiano kwa miaka mingi sana, na mwanadamu asipoweza kuelewa nini Mungu anahitaji katika dunia sasa, ataishia kuwa ni mwombaji anayetamani kupokea kutoka kwa Mungu, lakini kama hajaweza kupractice huduma ya kupoteza vitu duniani, hawezi akapokea chochote kutoka kwa Mungu. So focus ni kwamba tunatengeneza channel ambayo itakuwezesha kupokea kutoka kwa Mungu 100%. Lakini kumbuka principle inasema ya kwamba give and it shall be given unto you. Kwa hiyo principle ni kwamba anayepoteza kwanza ndiye anatengeneza formula na channel ya kupokea vinakuja katika maisha yake. Lakini asiyeweza kutoa for the first time anakuwa amejiondoa katika list ya watu ambao wanaruhusiwa kupokea kutoka kwa Mungu. Kumbuka maandiko yanasema a man can receive nothing except that which comes from above. Kwa mwanadamu hawezi kupokea chochote isipokuwa kile ambacho kinatoka juu mbinguni kwa Mungu. Kwa unagundua ya kwamba kama chochote tulicho nacho duniani kina source yake ama asili yake ya kwamba aliyetoa ni Mungu, ikiwa ni nguo, mavazi, nyumba na kila kitu, ni kwamba aliyekupa ni Mungu. So ufahamu ya kwamba ulipewa kwa kadri ya kile ambacho umewahi kutoa kwa Mungu. Na nikafundisha nikasema kwamba Mungu anaweza kuonekana ya kwamba anamiliki vitu vyote duniani, lakini niko hapa kwamba pia Mungu anahitaji vitu kutoka kwako, ingawa vyote ni vya kwake. So kama anahitaji vitu kutoka kwako, lazima ujifunze huduma ya kuhani na huduma ya kifalme. Wengi wameinvest muda wao kuweza kujifunza kwa habari ya huduma ya kifalme ambayo inatoa vitu katika ulimwengu wa kiroho na kuleta duniani, na wanasahau kujifunza katika huduma ya kuhani ambayo it takes from the earth na inapeleka katika mbingu. Sasa leo ninapoanza kushare nawe somo hili, nataka uangalie kitu cha ajabu sana kwenye maisha yako ambacho kitabadilisha mtazamo completely katika jina la Yesu Kristo. Nitasoma andiko kwa haraka haraka. Tuende taratibu alafu utaweza kunielewa. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa pili. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa pili. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa pili. Nitasoma maandiko yanasema. Okay, nitaanzia wa 40 alafu baadaye nitarudi baadaye kwenye sehemu nyingine. Thank you Lord Jesus. Anasema, nawe angalia ya kwamba uvifanye kwa mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Lakini pia ukianzia mstari mwingine hapo kuna kitu kikubwa nakiona. Kitabu cha hiki mstari wa 9, mstari wa 9. Anasema sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo. Nianze mstari wa 8. Nao wanifanyie patakatifu. Nasoma kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8. Nao wanifanyie patakatifu. Kumbuka anasema nao wanifanyie patakatifu. Maana Mungu anaagiza wafanye kitu fulani katika ulimwengu wa damu na nyama. Kuna kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani. Kuna jambo ambalo halijawahi kuexist duniani. Na anawaambia kwamba nataka Musa, hawa wana wa Israeli wafanye jambo lionekane duniani. Ni hema, wajenge hema. Ni sawa leo sasa kwamba kama Mungu ameniagiza nijenge nyumba ya ghorofa 3, au Mungu ameniagiza nifungue biashara ya aina fulani. So neno kwamba nao wanifanyie patakatifu. Huduma itakayotumika kufanya hicho kitu ni huduma ya kifalme ambayo ina tabia ya kuestablish on earth, ina tabia ya kuongeza na kuijaza dunia. Lakini huduma ya kikuhani ina tabia ya kupunguza na kutoa viliko duniani. Anasema nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo. Hilo neno sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo ni huduma ya kikuhani. Maana kabla Musa hajakwenda kutoa oda ya kwamba waanze kutengeneza patakatifu, tayari Mungu alimchukua akamtoa katika ulimwengu wa damu na nyama, akamuingiza katika ulimwengu wa kiroho, akamuonyesha mambo ambayo yanatakiwa kufanyika duniani. Na basi kwamba wakanifanyie hema sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo. So anaposema sawasawa na haya yote, maana it was that very time ambayo Mungu alikuwa anamuonyesha Musa. Alikuwa wapi? Katika ulimwengu wa kiroho. Kama Yohana anasema alikuwa katika roho nikasikia sauti. Sasa kile ambacho kinatuonyesha katika roho then kinatutuma tukafanye duniani kinaitwa huduma ya kikuhani, ambacho tukasema kwamba huduma ya kikuhani ndiyo inamzaa huduma ya kifalme, na huduma ya kifalme hawezi kufanya chochote nje ya huduma ya kikuhani. Anasema na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawa sawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyovifanya. So kwa lugha nyingine ni kwamba wakati Musa alipokamilisha kulijenga lile hema, watu wakaanza kusali mule. Ulikuwa ni mfano wa hema ambayo imewahi kuwepo miaka mingi sana, lakini makao yake ni mbinguni. Na kwa sababu hiyo sasa tunagundua kwamba kila unachokiona duniani hapa kinafanyika, kuna original yake ambayo ina exist katika ulimwengu wa kiroho, ambapo lazima katika maombi yako uweze kuweza kufanya alignment, uweze kupatana na kile cha rohoni kwanza, alafu then ukija duniani uanze ukifanyia kazi. Lakini kama utaanzia duniani, ni kwamba utakuwa una kitu ambacho ni photocopy na utakuwa na kitu ambacho sio halisi, na muda wowote kinaweza kuharibika, kwa sababu wewe sio mtu ambaye unaweza kuinvest katika kutoa kutoka duniani kwenda rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huduma hizi mbili zimekuwa zikiwasaidia watu wengi kuona matokeo makubwa katika maisha yao, lakini zaidi sana kuongezeka. Wanaongezeka kila wanachokifanya, iwe ni biashara, iwe ni huduma, chochote kile, wanaongezeka kila siku kwa sababu wamejua siri ya kuikuza kwanza huduma ya kikuhani ambayo ina tabia kuchukua kutoka kwa mwanadamu na kumpelekea Mungu. Then Mungu anapofurahi, then Mungu anatumia huduma ya kifalme kutoa vitu kutoka kwake vije duniani, na vikija duniani vinampata mwanadamu. Lakini kama mwanadamu hatojua namna ya kuweza kufurahisha uso wa Mungu, kama hatojua namna ya kuweza kumfanya Mungu moyo wake ufurahi, haiwezekani akawa na maisha yaliyoongezeka, lakini atakuwa na maisha ambayo hayana thamani yoyote hapa duniani, kwa sababu Mungu atakuwa maskini katika maisha yake, wakati yeye anatamani awe tajiri. Naomba niongee kwa ufupi hapo. Mahusiano kati ya mtu na Mungu yanaweza kupimwa katika kiwango cha umaskini au utajiri. Naomba unielewe vizuri. Wale watu ambao mahusiano yao kati yao na Mungu wamemfanya Mungu kuwa tajiri. Wamemfanya Mungu kuwa tajiri kwa kumpa Mungu vile vitu ambavyo anavihitaji kutoka kwenye maisha yao. Mungu anapokuwa tajiri kwenye maisha ya Mathayo, then huyo Mathayo lazima naye awe tajiri, kwa sababu Mungu ataanza kuviachilia vitu kutoka kwake vimwijilie yeye. Lakini wale watu ambao wamemfanya Mungu kuwa maskini kwenye maisha yao, naposema Mungu amekuwa maskini, maana yake Mungu amekosa vitu, hajapewa vitu vile ambavyo anavihitaji kutoka kwa huyo mtu, ni kwamba maisha yao pia huwa ni maskini. So na uwezo wa kupima kiwango cha Mungu katika kumiliki vitu na mtu binafsi binafsi, kwamba leo kuna mtu wa kwanza anaitwa Edmund. Edmund na Mungu amekuwa akimpa Mungu vitu vingi kiasi kwamba Mungu amekuwa tajiri. Lakini pia kuna mtu wa pili ambaye anaitwa Luka. Luka amekuwa na uhusiano na Mungu katika namna fulani. Luka ni mchoyo, hampi Mungu vitu vile ambavyo Mungu anavihitaji. Sasa baada ya miaka miwili ukiwatembelea hawa watu, utagundua kwamba aliyemfanya Mungu kuwa na vitu mpaka Mungu akaona ametajirika ni kwamba atapewa sana na Mungu na yeye atakuwa tajiri. Lakini yule ambaye ameweza kushikilia vitu akasema Mungu sikupi, baada ya muda fulani atajikuta naye akiuelekea uhitaji, kwa sababu Mungu hatakuwa nacho cha kumpa, kwa sababu Mungu humpa mtu kutokana na hazina ambayo mtu amewekeza kwa Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Na kufahamu jambo kama hilo, maandiko yanasema kitabu cha Mithali kwamba kuna azuiaye sana lakini huelekea uhitaji.
Maandiko yanasema kwamba kuna azuiaye sana, maana kuna wakati Mungu anaweza akahitaji jambo kwenye maisha yako, akasema nataka ufunge siku 7. Hicho kitu ni kitu halisi. Waweza kuona ni siku 7 za maombi, waweza kuona ni kuomba tu natamka maneno, lakini kwa Mungu ni vitu real vinaonekana. Sasa Mungu anapokikosa hicho kitu cha siku 7, then Mungu anazidi kupungukiwa katika maisha yako. Sasa inafika wakati unamhitaji Mungu aweze kufanya tena kwako, na Mungu anasema sina cha kuweza kukupa, lakini nacho fulani akiniomba ninacho, ila wewe ukiniomba sina. Na hii inafananishwa na wale watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi kabisa, kwamba pakiwa na binti ambaye ana date na watu labda wawili na mmoja akawa anazuia sana. Ni halisi kabisa, binti atakapotamani kufanya something in return, atawekeza zaidi kwa mtu ambaye pia amekuwa akiongoza kuwekeza katika maisha yake. Watu hawawekezi mahali ambapo hawajawekezewa. Watu huwekeza mahali ambapo wana historia napo ya kwamba wamewahi kupokea vitu pia kutoka mahali hapo. Kadhalika pia Mungu, una uwezo wa kumfanya Mungu kuwa maskini kwa sababu ya kuwa na roho ya kuzuia vitu visitoke kwako kwenda kwake, na kadhalika. Yeyote amfanye Mungu kuwa maskini katika yale anayoyahitaji kwenye maisha yake. Kumbuka sio fedha tu. Mungu akikuhitaji kufunga usifunge, unamfanya kuwa maskini. Mungu anapokuhitaji ukawaone mayatima usiende, unamfanya kuwa maskini. Mungu anapokuambia samehe mume wako, msamehe mke wako na usifanye, kwake ni kitu halisi, anakikosa kile kitu. Mungu anaposema uombe na usiombe, maana yake anakosa manukato kwenye ufalme wake. So unamfanya Mungu kuwa maskini, na kila mtu anapomfanya Mungu kuwa maskini anatangaza mwisho wa umaskini ambao utampata kwenye maisha yake, kwa sababu Mungu atakosa vitu vya kukupa in return ili ya kwamba na wewe uweze kutajirika. Ninamaanisha kitu gani? You can tell maisha ya mahusiano kati ya mtu na Mungu kwa kuangalia maisha yake mwenyewe. Mtu anayekosa kuwa na vitu vingi kwenye maisha yake inaonyesha kwamba Mungu wake anayemwabudu hana vitu vya kuprovide kwenye maisha yake. So mahusiano haya kati ya mtu na Mungu lazima yaweze kutazama kwa jicho pevu ili ya kwamba tuweze kufanikiwa hapa duniani. Katika jambo lolote tunalolifanya, Mungu anahitaji kwanza vitu kutoka kwako, then avimultiply, avizidishe, ndipo aweze kukupa. Tulisoma kitabu cha nadhani Mathayo au Luka 6:38, anasema give and it shall be given unto you, good measure, shaken and pressed together. Anasema toa na utapewa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa na kushindiliwa, ndivyo utakavyopewa mikononi mwako. So unapompa Mungu kitu kimoja, Mungu hatakupa kitu kimoja. Mungu atakimultiply, atakizidisha, atakitikisa, ahakikishe kimejaa, kwa sababu hesabu ya Mungu sio sawa na mwanadamu. Unapojifunza kuingia kwenye huduma ya ukuhani, huduma inaongoza kuchukua kutoka kwa mtu na kumpa Mungu, then huduma hii inaporudisha kwako inakupa vitu mara 7 katika ukamilifu, inakupa mara 100, inakupa mara 200, inakupa mara kila kitu. Kuna kipindi fulani Petro alimuuliza Yesu swali gumu sana. Petro alipotembea na Yesu miaka kadhaa, ikafika wakati akaangalia, akapiga gharama, akasema huyu bwana mkubwa napaswa kumhoji jambo fulani. Siku moja wanafunzi wakiwa wanamwogopa Yesu ambaye ni master wao, yeye akaweza kumhoji, akamwambia Bwana, tazama tumeacha vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Naomba nikusomee andiko. Nikusomee andiko. Yes. Thank you Lord Jesus. Akamuuliza andiko. Aha, ni kitabu hiki cha Mathayo 19:27. Anasema Peter said to Jesus, look, we have left everything and followed you. So what will you have? What will we have? Kiswahili anasema 19:27, 19:27, Mathayo 19, Mathayo 19:27, Mathayo 19 mstari wa 27. Anasema hivi Kiswahili, anasema hivi: ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote. Hatujaacha viwili, hatujaacha vitano, ila tumeacha vyote tukakufuata. Tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi, katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 Mkiwahukumu kabila 12 za Israeli, na kila mtu aliyeacha nyumba. Hii ni huduma ya kupoteza. Kwamba hauwezi ukapata huduma ya kugain before huja experience huduma ya kupoteza kwa Mungu. Lazima kwenye maisha yako uwe na alama za kupoteza mambo kadha wa kadha ambayo yanaonekana ni faida hapa duniani, unayapoteza kwa sababu ya Mungu ili uweze kugain vilivyo vya Mungu. So huwezi ukaishia kutamani vilivyo vya Mungu wakati wewe hujapoteza vilivyo vyako. Kanuni ya kiroho, lazima uexperience kupoteza vilivyo vyako then uweze kupata vya Mungu. Yeyote mwanadamu asiyeruhusu kupoteza vilivyo vyake kwa ajili ya Mungu hawezi kuwa candidate wa kupokea vilivyo vya Mungu. So watu wengi wanadanganywa makanisani wakidhani ya kwamba ukiambiwa receive na receive, no. Mtumishi wa Mungu anaposema receive your miracle, receive your house, nyumba itamtafuta mtu mwenye huduma ya kupoteza vilivyo vya kwake kwa ajili ya Mungu, ndiyo nyumba itakuja kwa huyo mtu. Na Mungu sio mwenye upendeleo. Ziko kanuni za Mungu ambazo ukienenda nje ya hizo kanuni hauwezi ukaona madhihirisho katika maisha yako. Na ukumbuke kwamba ignorance of the law has no excuse. Ukisema mtumishi, sikuijua hii sheria ya kiroho, Mungu hawezi kuonea huruma. Sheria hufuata mkondo wake katika roho, na wale ambao wanafahamu sheria za Bwana huweza kuexperience matokeo ambayo ni makubwa kwenye maisha yao. So Yesu anafungua siri iliyokuwa imefichika. Anawaambia ya kwamba na yeyote aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea. Kumbuka neno atapokea ni kwamba ni huduma ya kifalme, kwamba unatamani kupokea kutoka kwa Bwana, lakini kinachotangulia sio kupokea. Hii ni conditional statement, ni statement yenye masharti, ni statement yenye mapatano. Anasema yeyote, awe Msukuma, awe mweupe, awe mweusi, awe mzungu, awe Mwafrika, awe ni Muasia, anasema yeyote atakayejipachika kwenye hii nafasi ya kupoteza jambo fulani kwenye maisha yake, kinachofanya upoteze hilo jambo ni huduma ya kikuhani. Usisahau kwamba the ministry of a priest takes from a man and add to God, lakini the ministry of a king, it takes from God na kumpa mwanadamu. Sasa kinachofanya mtu apoteze nyumba ni huduma ya kikuhani inayoingia kwenye mioyo yetu. Ninajikuta na kugundua kwamba kwa sababu ya hii nyumba inanifanya nimkosee Mungu, kwa sababu ya huyu baba mzazi ananilazimisha kuwa Muislamu, ananilazimisha nisiende kanisani, anayemkataa Yesu Kristo ananifanya nimkose Mungu, niko tayari kumpoteza. That moment unapokubali kupoteza hicho ambacho ni kikwazo kinachokufanya usiwe karibu na Mungu, unakuwa umejirejista kwenye huduma ya kikuhani, kwa sababu kwa huduma hiyo imekuingizia conviction ya kwamba lose that one, kiachilie, kipoteze. Unapokipoteza ukawa umekuwa registered katika huduma ya kikuhani, una step aside, unaingizwa kwenye phase ya pili ya huduma ya kifalme, na malaika katika ulimwengu wa kiroho wanaanza kudeclare kwamba huyu anastahili kupokea, huyu anastahili kupokea kwa sababu amepoteza, anastahili kupokea kwa sababu amepoteza, anastahili kupata kitu fulani kwa sababu amejitoa au ametoa. So Yesu anawaambia yeyote atakayepoteza nyumba, ndugu wa kiume, wa kike, baba au mama, watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea. Sasa hiyo statement ya kwamba atapokea, it can be anything. Atapokea chochote. Kwa mwingine atakuwa anahitaji labda nyumba, kwa mwingine atakuwa anahitaji mke, kwa mwingine anahitaji huduma. So anayepokea ni yule aliyepoteza. Usisahau hicho kitu. Anasema atapokea mara 100. Kumbuka yeye ametoa mara moja. Nilichokuwa naongea point kwamba when you give it to God, God multiplies. Mungu anakizidisha. So mtu asitegemee unapojitoa once utapokea mara moja. No, unapojitoa mara moja, unapojitoa kwa kitu kimoja mbele ya Mungu au katika madhabahu na Mungu akaona, then returns zake zina faida. Returns zake sio vile vile. Kanuni ya Mungu hajawahi kupewa na mtu akampa mtu the same. Kanuni ya Mungu hajawahi kupewa 100 akamrudishia mtu 100, then utamfanya awe mwanadamu.
Mwanadamu ni yule ambaye unaweza ukampa kitu shilingi 100 akurudishia 100, lakini when you give it to God, Mungu anakizidisha, anahakikisha kiko mara 100, then anakupatia. Ili umkumbuke kwamba yeye ni Mungu asiyependa vingi kutoka kwako, anataka vichache kutoka kwako ili yeye akupe vingi kwenye maisha yako. So anasema atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Wow, na kurithi uzima wa milele. Hili ni swali ambalo lazima uweze kujiuliza kwamba wokovu wetu, maisha yetu ya Kristo, sio tu nijiite mimi ni Mkristo, no, ni business, ni issue ya kibiashara. Ndio maana mwanzo nikasema kitu kimoja, paliwahi kuwa na biashara inaitwa barter system trade, ambako watu walikuwa na exchange kitu kwa kitu, kitu kwa kitu, kitu kwa kitu. So kuna Wakristo hata hawajui kwa nini wameokoka. Wanadhani tu kwamba ni kwenda kanisani, niitwe Mkristo, niitwe Mkatoliki, niitwe mtu fulani, lakini unaposign contract kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikwambie leo kwamba huu ni mkataba wenye faida. Huu ni mkataba wa kibiashara. Kuna mahusiano unayanzisha between you and God. Kuna mahusiano unayanzisha kati ya wewe uliye dhaifu na chenye nguvu. Kuna mahusiano unayanzisha na unafungua channel ya kuanza kupokea vitu kutoka kwa mtu aliye tajiri sana kuliko yote hapa duniani. Unaingia kwenye mkataba wa kibiashara ambao ndani yake kuna faida. So kuokoka sio tu kunena kwa lugha. Kuokoka ni kubadilishana. Ninatoa vya kwangu ili nipokee vya yeye. Ninampa vya kwangu ili anipe vya yeye. So mtu anayesema kwamba hatuokoki tu ili tupokee, anakosea, kwa sababu Yesu anapoona umeamua ndani ya moyo wako kuwa mfuasi wake na ukaweza kulose, ukafanya huduma ya kupoteza, na yeye ana tabia ya kuwapa watu vitu, na hao watu wakipokea hivyo vitu wanaanza kufurahia hapa duniani wakisema kwamba sisi ni wafalme tunaotawala hapa duniani. Lakini hakuna mfalme ambaye hajawahi kuhitimu shule ya ukuhani. Lazima aanzie kwenye shule ya ukuhani mpaka aweze kufanya mitihani ya ukuhani. Mitihani ya ukuhani ni ya kupoteza, na akubali kupoteza. Atakapoweza kuhitimu, anaingia chuo kikuu kinaitwa shule ya Mungu ya kifalme, na hapo ndipo Mungu anaanza kumestablish. Hapo ndipo Mungu anaanza kuinua jina lake. Alikuwa chini kati ya watu wakuu, Bwana aliweka kuwa juu sana, na akishaliweka juu sana, msingi wa mafanikio ya huyo mtu unakuwa umeshikiliwa na Mungu in the realms of the spirit. So vile vitu ambavyo unaviwekeza kwenye akiba ya ukuhani ndivyo vitu ambavyo vinasema kama msingi wa kusimamisha duniani usianguke. Vile vitu ambavyo umevipoteza kwa ajili ya Mungu ndivyo ambavyo huenda na kujenga msingi wa nyumba yako hapa duniani iwe imara. Now, yule mtu anayeweza kujenga nyumba duniani hapa na wakati hana msingi wa huduma ya ukuhani, ni kwamba nyumba yake huwa imejengwa kwenye mchanga na inaweza kuanguka anytime, kwa sababu hana backup ya kile ambacho kinapaswa kutangulia in the realms of the spirit kuweza kuestablish nyumba ambayo inatakiwa kuonekana hapa duniani. Kumbuka, nyumba inayojengwa duniani mahali hapa, mafanikio yaliyo duniani hapa, huduma zinazofanyika hapa duniani, msingi wake hushikiliwa in the realms of the spirit. Na huko rohoni, huo msingi jina lake jingine ni yale ambayo tuliwahi kuyafanya kwa Mungu, tukapoteza duniani ili Mungu aweze kugain, tukapoteza hapa duniani ili viweze kujenga msingi wetu ambao uko in the realms of the spirit. Sasa elewa ya kwamba huduma ya kupoteza ni ya thamani sana kuliko huduma ya kupokea. Huduma ya kupokea hujenga jengo tunaliona lina mabati, lina kuta na kila kitu, lakini huduma ya kupoteza ndiyo huwekeza msingi wa kile ambacho kitajengwa duniani. Na ukiangalia kati ya nyumba, unapotazama nyumba na formation yake yote, ni kwamba kitu cha thamani sana ni msingi. Kama msingi ukiwa imara, nyumba zima na boma lote litakuwa imara. Lakini kama boma litakuwa zuri, lina finishing nzuri, vioo vingi vimesimama, lakini msingi ni dhaifu, ni kwamba jengo hilo one day litaanguka. Sasa elewa kitu kimoja, Mungu anakuhitaji uanze kujirejista katika huduma ya kupoteza kabla hujaanza kupokea. Acha tabia ya kutaka vitu vya Mungu wakati wewe hujawahi kumpa vitu vyako. Acha kutamani baraka za Mungu wakati wewe mwenyewe hujawahi kupoteza vilivyo vya kwako kwa ajili ya Mungu. Mungu anatamani Mkristo ambaye leo atasimama na kusema, niko tayari kupoteza matakwa yangu fulani fulani, niko tayari kupoteza hamu ya pombe, niko tayari kupoteza hamu ya wanawake au ya wanaume, niko tayari kuweza kusacrifice maisha ya dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo. Utakapoweza kushinda hizo tamaa, utakapoweza kushinda hayo majaribu, Kwa ajili ya Mungu, ukaamua kujinyima huo mwili ukaudhibiti kwa ajili ya Kristo, Mungu atahesabu umepoteza vitu kadhaa kwa ajili yake. Na baada ya hapo utashangaa kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ataanza kukifanya katika maisha yako ambacho kitashangaza watu wengi sana, na hao watu wengi wataweza kushangaa vile ambavyo Mungu atakwenda kutendea katika jina la Yesu. Neema hii ya Bwana ikusimamie saa inapokuombea, na Mungu anakwenda kuestablish huduma ndani yako, na utaanza kuona matokeo yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna andiko moja hapa nataka nikusomee. Nataka nikusomee na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Thank you Lord Jesus. Asante Roho Mtakatifu kwa kila unakifanya kwenye maisha ya mtazamaji wangu. Saa hii Bwana akamtendee mambo ya kushangaza kwenye maisha yake. Bwana akamtendee mambo ya kushangaza kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mtakatifu, kitabu cha Mathayo mtakatifu, na penye hapo utaona kuna kitu Mungu ambacho anakifanya ambacho kinaongelea habari ya huduma hizi, habari ya huduma hizi, habari ya huduma hizi katika jina la Yesu. Kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 29. Lila Masasha. Au nianze Luka 14 mstari wa 33. Luka 14 mstari wa 33. Wow. 14:33 anasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Okay, nataka niongelee kidogo hapa kwa habari ya Ukristo ambao watu wengi mmekuwa mnachukulia tu ni kitu rahisi, na ndio maana ukiangalia wazee waliokoka zamani watakwambia kwamba siku hizi walokole siku hizi hawamjui Mungu, na wana ujasiri wa kusema hivyo. Angalia kama wazee wetu kina Mzee Kulola ambao waliweza kuokoka miaka ya nyuma, angalia aina ya wokovu ambao walikuwa nao. Mwangalie baba yako mzazi ambaye aliokoka mwaka 90, mwaka 89, miaka 85. Angalia siku wanampa Yesu maisha yao. Hiyo siku hawajawahi kuisahau mpaka tarehe. Atakwambia mimi niliokoka tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 89. Lakini muulize tu Mkristo kwamba uliokoka lini? Hana kumbukumbu ya siku, hajui tarehe aliyokoka, hajui kama ameokoka. In fact, hajui hata kama yeye ni Mkristo. Lakini Ukristo wa zamani ulikuwa na gharama, kwa sababu watu walipokuwa wanampokea Yesu Kristo, ulipokuwa unatangaza kwamba umeokoka, cha kwanza ulikuwa unatengwa na familia. Ilikuwa ni jambo geni sana. Ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa la ajabu sana. Wanaona kama vile umeingia kwenye mfumo ambao ni wa ajabu wa kushangaza, na hivyo ungetengwa, ungefukuzwa nyumbani na wazazi. Na huu wokovu umebaki kuwa halisi kwa watu kama Wasudani, watu wanao kwenye nchi za Kiislamu, labda Uarabuni, kuna maeneo kama Zanzibar na baadhi ya maeneo ambao unakuta familia ni ya shehe, alafu kijana anaokoka. Cha kwanza unafukuza nyumbani, unaweza ukaishi maporini, ukaishi kwa watu ambao hawafahamu kwa sababu wanaona ni kama vile umekufuru. Sasa watu wanaokoka katika mazingira magumu ambao wanaweza kuacha familia wana historia ya kufanya impact kubwa katika maisha ya Kristo. Kwa sababu gani? Kuna kitu wameacha. Lakini kuna watu wanazaliwa katika familia za kichungaji, watazame, ambao tangu wamezaliwa hajui Mungu ni nani, anajua tu Mungu wa baba yake, hajui thamani na gharama yote ya kulipa kwa ajili ya kumpokea Mungu, hawajui chochote, hawana chochote. Sasa Yesu anasema hivi kwenye maandiko matakatifu hapa nimekusomea ya kwamba habari ya mtu kuqualify kuwa mwanafunzi wa Yesu kunaambatana na uwezo wake wa kufanya sacrifice ya kuacha. Maana kunaambatana na yeye kuwa registered katika huduma ya kupoteza. Huduma ya kupoteza nimekufundisha na kwamba ni huduma ya kikuhani ambayo inaongoza kupoteza. Na kama ndivyo maandiko yanasema hivi, Yesu anawaambia wanafunzi kwamba basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha ama asiyejiunga kwenye huduma ya kupoteza hawezi kuwa mwanafunzi wangu. So hata ukiniambia umekuwa karne hii ya 22, ni kwamba lazima hakikisha Ukristo wako una alama, una majeraha ya kuacha, una majeraha ya kupoteza. Maanake Yesu anapoanza kuchagua wanafunzi wake mahali hapa, akishuka leo akaanza kuchagua wanafunzi wake ndani ya kanisa, atafika kila mahali na kumwambia nionyeshe majeraha yako ya kuacha, nionyeshe alama zako za kupoteza. Atakapoziona hizo alama za kupoteza in your life, Ndipo anasema wewe una qualify kuanzia leo kuwa mwanafunzi wangu. Lakini Mkristo yote ambaye hatakuwa na hizo alama ya kwamba hastahili kuingia katika ulimwengu wa wanafunzi wa Yesu. Ndio maana Petro anaongea kitu kinadhihirisha kwamba alikuwa na qualify kwa mwanafunzi, ya kwamba tumeacha mke, tumeacha vyote kwa ajili yako, tutapata kitu gani? Narudia tena, mahusiano kati yako na Mungu ni mahusiano ya wafanyabiashara wawili ambao wote wanategemeana. Wanategemea kupata kitu kutoka kwa mwingine ili kwamba maisha yaweze kuendelea. Ukimtazama Mungu kama Mungu tu ambaye ni jamaa yako, then hataweza kuprovide vyote katika maisha yako. Kumbuka ziko title nyingi za Mungu. Kwa mfano, kuna watu wanamwendea Mungu kama baba, kuna watu wanamwendea Mungu kama Mungu, na kuna watu wanamwendea Mungu kama mfanyabiashara, kuna watu wanamwendea Mungu kama rafiki, kuna watu wanamwendea Mungu kama tajiri. So kila mmoja anapokwenda na kumsogelea Mungu huwa anakwenda akiwa na title yake kichwani. Kwa mfano, nyumbani kwenu kuna baadhi ya watu wanamuita baba yenu baba, kuna baadhi wanamuita uncle, mjomba, kuna wengine wanamuita sijui baba mdogo, kuna wengine wanamuita binamu. Mgeni akija au bosi akija atamuita mfanyakazi wangu. Kuna watu wameenda kwa Mungu kama vile mfanyakazi wao. Hawajui kabisa kwamba yeye ni nani. So anayeruhusiwa kutengeneza mahusiano kati yake na Mungu, it's you. Una uwezo leo wa kwenda kwa Mungu kama watu mnaongea business, kwamba nilitegemea rejesho litokee mwezi wa pili Mungu, lakini sijaona kitu chochote. Na wakati huo unaongea ukijua kwamba kuna kitu umewekeza kwake. Lakini kuna wakati unakwenda kwa Mungu kama vile baba. Nikienda kama vile baba, kwa mfano unapokwenda kwa Mungu, especially katika nyakati ambazo umemkosea Mungu, usiende kwa Mungu kama mfanyabiashara. Ukienda kwa Mungu kama mfanyabiashara utapata shida. Na usiende kwa Mungu wakati umemkosea, usiende kwake kama Mungu. Ukienda kwake kama Mungu, Mungu ni mtakatifu, anachukia dhambi, ana tabia ya kuadhibu na kutoa adhabu. Lakini maandiko yanasema anasema kwamba kisogeleeni kiti cha rehema kwa ujasiri ili mpate rehema na neema wakati wa uhitaji. So kuna wakati tunakwenda kwa Mungu katika toba, tunamwendea kama baba. Then anasema tutakapomwendea kama baba, yeye anatusamehe kulingana na hitaji ulio nalo. Unahitaji financial breakthrough, unahitaji mpenyo kwenye habari ya kitu fulani, mwendee Mungu kama mtu fulani, au mwendee Mungu kama title ambayo utaielewa at that moment, ili kwamba uweze kupata majibu yako. Wakristo wengi hawajibii maombi yao katika baadhi ya hali wanazopitia kwa sababu wanamwendea Mungu katika hali walizonazo zinazokinzana na cheo ambacho wanamwendea Mungu. Mtu anakwenda akifanya maombi ya toba, lakini hamwendei Mungu kama baba, anamwendea Mungu kama vile mfanyabiashara. Very big mistake. So tunamwendea Mungu leo sio sawa na kesho. Naweza kumwendea Mungu leo kama baba, kesho nikakaa naye kama mfanyabiashara. Anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Kuna wakati tunakaa mezani na Mungu tunaanza ku reason together, tunaanza kuweka hoja nzito, na hapo simwendei kama baba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hakikisha hitaji lako unalokuwa nalo ndani ya moyo wako ambalo linakusukuma kwenda kwa Mungu liweze kuendana na cheo ambacho kitafanya alignment na hilo hitaji. Moja changamoto watu wengi hamjibiwi ni kwa sababu alignment kati ya ulicho nacho, hitaji ndani ya moyo wako, haliendani na title ile ambayo unamtaja Mungu right that minute katika maombi. Kwa Yesu anawaambia kwamba mtu yeyote ambaye hatoacha vyote, principle kwa mwanafunzi lazima ufikie cheo cha kuacha vyote. Yesu aliacha vyote. Biblia inasema aliacha enzi, aliacha mamlaka, aliacha kila kitu before hajaanza kutukuzwa duniani. Leo tunamuita ni mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Lakini kumbuka, before hajaitwa mfalme wa wafalme, he lost everything. Ndio maana kitabu cha Yohana 17 anaposema, Baba, tazama ile kazi ulionipa nimemaliza, mtukuze mwanao kwa utukufu ule aliokuwa nao tangu mwanzo. Anamaanisha na kwamba hayupo anayetumwa, hayupo anayeingia kwenye mahusiano pasipo kupoteza, kwamba Yesu alipoteza utukufu wake wote aliwahi kuwa nao, aliwahi kuwa na enzi na mamlaka, alikuwa ni mtu wa thamani sana juu mbinguni, mwana pekee wa Mungu. He lost everything, utukufu wake wote. Utukufu kwenye maisha yetu wanadamu ni kama utajiri, ni kama vile labda kitu fulani fame, ni kama vile kufahamika na kila kitu, lakini Yesu alikubali kupoteza vyote. Maana yake alianza kuwa mhudumu wa huduma ya kupoteza before hajawa mhudumu wa kupokea.
Maandiko yanasema kitabu cha Ufunuo nadhani 1 mstari wa 5 kuendelea pale kwamba anasema astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea enzi na mamlaka, maana alimnunulia Mungu watu wa kila kabila. Umeelewa kitu kama hicho? Kama Yesu alipo sacrifice vyote alivyo navyo, ndiyo alimnunulia Mungu. Unagundua kwamba Mungu Baba ni mfanyabiashara. Hakuna manunuzi yanayofanyika isipokuwa kwa wafanyabiashara. Kwa lugha nyingine, Yesu alitumwa duniani na mfanyabiashara. Kuna wakati anasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mfanyabiashara aliyetoa sijui talanta 1, 2, 3 mpaka 5. So Mungu ni mfanyabiashara, na mfanyabiashara ana tabia ya kuhusiana na mtu katika habari ya kutaka faida. Anasema kuna mmoja alipewa talanta 1 akaificha chini ya ardhi, mwingine 5, mwingine 10. Anasema Mungu alimpenda yule aliyeingiza faida. Sasa turudi kwa Yesu Kristo, anasema kwamba astahili mwana kondoo, maana amemnunulia Mungu Baba watu wa kila kabila kwa damu yake. Sasa kinachosimama kuwa ni fedha ya kiroho ya kukupa kile unachokihitaji duniani hapa katika masoko ya ulimwengu wa kiroho ni kile ambacho unakipoteza. Thamani ya vile ambavyo Yesu alipoteza vile qualify kuwa ni fedha ya kuwanunua mataifa, watu wa kila kabila, watu wa kila rika, watu wa kila rangi na kila mahali. Kadhalika na wewe, gharama ya muujiza unaohitaji katika maisha yako, umekuwa unafunga na kuomba na mhitaji Mungu akusaidie, lazima uhakikishe unajiandikisha kwenye huduma ya kupoteza. Vile vitu ambavyo utavipoteza ndivyo vita determine shekeli yako mbele za Mungu, ambayo itakusaidia kuweza kuwa na kile unakihitaji hapa duniani. Kuna mtu ananiambia kwamba labda tumepewa bure, tueni bure. Unadhani kwamba Mungu eti huwa hatutoi fedha kwa Mungu? Sikiza nikwambie, maandiko yanasema kitabu cha Isaya 55 nadhani mstari wa kwanza, anasema kwamba aliye na kiu njooni, aliye na kiu njooni mnywe maji. Anasema njooni mnunue bila fedha, njooni mnunue bila fedha. So kuna wakati Mungu anashuka anawaalika wanadamu waje wanunue kwake bila fedha. Kuna transaction in the realms of the spirit inayofanyika ambayo haihitaji fedha ya Tanzania wala dola wala kitu fulani. So chochote ulicho nacho, nina ujasiri wa kusema kwamba umekinunua kwa fedha isiyo ya duniani. Kuna wakati maombi yanapokwenda in the realm of the spirit yanaonekana kuwa kama ni fedha. Kuna wakati imani wa changamoto ya ugonjwa inakuwa inatafsiriwa kama fedha mbele za Mungu. So chochote ulicho nacho kitakutokea kwa sababu ya capacity ya fedha ulio nayo kwenye akaunti yako ya ulimwengu wa kiroho. Na hiyo fedha ni vitu vyote na mkusanyiko wa mambo yote ambayo umewahi kupoteza for God. Yanasema kwa kama fedha. Yesu alipoteza akaitengeneza fedha ya kununulia Mungu watu. Kadhalika, if Jesus alinunua, Mungu hakumpa bure. Dunia haikupewa kwa Yesu bure, ila alinunua. Bila shaka kuna fedha alitafuta. So naweza kukuambia kitu kimoja kwamba wekeza kutengeneza capacity ya bank account yako ambayo utaitumia kununua vitu kutoka rohoni kuja duniani. In the name of Jesus Christ. Amen.